Yenu tu kuyaandaa. Libasse Gueye ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika mchezo mmoja tu unaanza kuona kwamba ni mchezaji ambaye ataenda kukifanya kitu kikubwa sana ndani ya Simba. Libasse Gueye ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa. Touch ya kwanza, touch ya pili, ya tatu, nikaona hapa kuna mtu hapa, kuna watu watakoa damu. Libasse Gueye inanipa maswali magumu sana kuhusiana na utamaduni wa Afrika kama unaruhusu kuvaa shanga kiunoni. Sasa Libasse Gueye pamoja na ubora ule, ndugu yangu, kweli kiunoni kuna mzigo? Hapana, hapana. Kuhusiana na Libasse Gueye, nikawapongeza viongozi wa Simba kwa kumpata mchezaji wa quality ya Libasse Gueye ambaye haitakiwa aende akacheze Ulaya. Ufaransa kuna timu ilikuwa inamhitaji Ulaya, lakini Simba wakaliwahi dili la Libasse Gueye. Kwa hiyo tumeona kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Esperance de Tunis, tumeona Libasse Gueye uwezo wake, dribbling zake, akili zake, maarifa yake tumeona. Hapa nazungumzia wachezaji wale ambao ingia kwenye dirisha hili dogo la usajili ndani ya Simba, the way ambao wanafanya. Libasse Gueye ni mchezaji ambaye ataenda kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya Simba. E bwana, tumetazama mchezo wa Simba na kila mmoja ambaye alipata nafasi ya kutazama bila shaka atakuwa na jambo la kuweza kuzungumzia mchezo dhidi ya Simba na Esperance de Tunis. Lakini ukiachana na kile ambacho kilionekana uwanjani, kuna matukio mengi ambayo ni vema pia tukayazungumzia kwa ubora kabisa kuhusiana na ule mchezo jinsi ambavyo ulichezwa. Jana kulikuwa na maingizo mapya katika ule mchezo. Kwa mara ya kwanza wachezaji wanaonekana ndani ya Simba. Namzungumzia Clatous Chama, namzungumzia Kibabage golikipa, lakini pia namzungumzia Libasse Gueye ambaye alionekana jana. Hebu tuache kidogo mambo ya shanga kidogo pembe, tutazungumzia mwishoni, lakini tuzungumzie uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambaye ameingia ndani ya kikosi cha Simba akiwa ni mchezaji mgeni. Tukianza na uwezo wa Kibabage, tumeona Kibabage ni bonge la mchezaji ambaye kila mmoja anamfahamu akitumikia Yanga, ameenda Singida, akarudi Yanga, akaenda rudi tena Singida na maisha yameendelea. Na mtakuwa mnakumbuka Kibabage alishawahi kwenda Morocco pale wakati ule nakumbuka Simon Happygod Msuva akiwa Hassan Al Jadid naye alienda kule kwenye timu hiyo na akaenda akapata uzoefu. Kwa sio mchezaji mdogo, ni mchezaji ambaye anajua anachokifanya. Ubora wake ulimfanya akacheza Yanga, ubora wake ukamfanya Singida, ubora wake ndo umemfanya kaenda Simba. Kuna baadhi ya matukio ambayo alionyesha ukomavu Kibabage mpaka ulikuwa unajiuliza hivi ni mchezaji gani ambaye angeweza kufanya kama ambavyo Kibabage angefanya kwenye ule mchezo, lakini mwisho wa siku ni uwezo mkubwa binafsi niliuona kwa Kibabage baadhi ya matukio, ingawaje katika ile nafasi yake naweza kumpongeza pia Wilson Nangu. Wilson Nangu amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana hasa katika kipindi hiki ambacho wale wachezaji ambao walikuwa wanatumainiwa sana ndani ya Simba wakiwa wako kwa majeruhi na wengine hawachezi, lakini Nangu amekuwa muhimili mkubwa sana, anafika kwenye matukio haraka na vitu kama hivyo, lakini sio mahususi kumzungumzia Nangu hapa, namzungumzia Nickson Kibabage ambaye amejiunga kwenye dirisha dogo na Simba. Ni mchezaji mzuri ambaye anatakiwa kupewa muda kuendelea kucheza, anajua ku overlap, anajua ku underlap. Wakati fulani huyu hivi makosa huwa yanatokea, lakini huwezi kuachana na ubora ambao yuko nao mchezaji, hasa katika kujiamini. Akiendelea kuaminiwa bado ataendelea kufanya kitu kizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Kibabage, tunamweka pembeni. Twende kwa upande wa Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Huyo ni miongoni mwa wachezaji wachache sana kwa hapa Tanzania ambao katika vilabu vya Simba na Yanga, yaani unaondoka kwenye klabu yako unaenda kwenye malisho mengine, alafu unarudi kwenye klabu yako kwenye heshima ile ile, alafu unaondoka, alafu unarudi tena. Kwenye historia ya mchezaji wa aina hiyo, mchezaji ambaye namkumbuka moja kwa moja ambaye alishawahi kutoka ndani ya timu alafu akarudi tena, namkumbuka Juma Kaseja, mara tatu mfululizo anarudi kwenye timu hiyo moja, kwa maana alitoka Simba akaenda Yanga, akatoka Simba akaenda Yanga na akarudi tena Simba akamaliza muda wake. Baadhi ya wachezaji ambao wamefanya hivyo inawezekana ni mara mbili. Unaweza kumzungumzia mtu kama Ajibu alitoka Simba kaenda Yanga afu akarudi tena Simba, ni mara mbili, na baadhi ya wachezaji wengine ambao walishawahi kufanya hivyo kurudi katika timu zao za awali na maisha yakaendelea kama kawaida kwenye ubora ule ule. Angalau tunaweza kuzungumzia hivyo. Wapo wengine watanikumbusha vile ambavyo watu wanakumbuka na vitu vingine kama hivyo, lakini hapa namzungumzia mwamba wa Lusaka Clatous Chama ambaye alipata nafasi kucheza katika mchezo huo licha ya kwamba hakuwa na muda mrefu wa kukaa ndani ya kikosi hicho kuzoeana na wachezaji wenzie, lakini bado wakamwamini, wakamwambia ingia kakipige. Clatous Chama kakipiga vizuri tu. Licha ya mapungufu tutazungumza kwa namna ambavyo alicheza, kama ambavyo tunazungumza siku zote. Chama sio mchezaji wa mipira ya kikilikakara, ni mchezaji wa mpira wenye akili ambao unahitaji Chama akae kwenye maeneo ya kusongezea nafasi ya kufunga. Ulimwonaje Chama? Chama akicheza mchezo wa kwanza ndani ya Simba mara baada ya kurudi mara tatu katika klabu hiyo. Mi binafsi nilimuona Chama ambaye hakunipa moment ambazo zilikuwa unaweza ukasema Chama karudi kufanya mambo makubwa ndani ya Simba. Huenda pengine ubora wa Esperance de Tunis ndio ambao ulificha ubora wa Chama. Huenda hakukuwa na muunganiko mzuri ndani ya Simba ndio ambao ulisababisha Chama kuto kung'ara, kwa sababu kwenye mpira wa miguu hakumtegemei mchezaji mmoja tu, kunategemea combination au kitaalamu pia unaweza kusema chemistry, kwa wale wataalamu wa kuchanganya chemicals zile, unasema chemistry za ndani ya uwanja kumtengeneza mtu mwingine kuwa bora. Huenda vile vitu havikutokea, ndio maana Chama hakuonekana, lakini so far alionekana katika mchezo na mambo yaliweza kuonekana kwenye uwezo wake yale aliyoyafanya. Mimi binafsi siwezi kusema ati alifanya kitu kizuri na siwezi kusema kwamba alifanya kibaya, kwa sababu timu nzima yenyewe haikuwa na combination nzuri. Kwa unaona hata Chama naye alifia kwenye ubora wa timu ambao haukuwa mzuri. Twenzetu sasa kwa golikipa Kasali. Jado Kasali ni mmoja kati ya magolikipa ambao wameingia kwenye klabu ya Simba kwenye dirisha dogo. Ni mmoja kati ya magolikipa ambao wanategemewa kutegemewa kwenye mambo makubwa sana kwenye msimu huu, kwa sababu ya magolikipa wengi ndani ya Simba wamekuwa kwenye majeraha, akiwemo Yakubu Sulemani, akiwepo Pimpili Kamara ambaye taarifa zinasema kwamba Simba ni kama wameshamalizana naye tayari, kwa hiyo anatakiwa kuendelea na shughuli nyingine, lakini sijui kitakachotokea huko mbele. Huenda kuna makubaliano ambayo yatafanya hapo baadaye aweze kurudi, labda pengine pale ambapo ataachana na golikipa kama hawataridhishwa na golikipa ambaye yupo saizi kwenye milingoti mitatu, kwa maana golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda kikatokea chochote huko mbele, ni kusubiri. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia golikipa Kasali ambaye ndo kwanza ameingia kwenda kuwa mlinda mlango wa klabu ya Simba. Binafsi nimemwona ni golikipa sio mbaya kiasi ya kwamba huwezi kusema pengine waliompendekeza wamekosea au wamefanya nini, kwa sababu kuna momenti fulani ambazo hutaweza moja kwa moja kwenda kumlalamikia, hasa kwenye ile moment ya goli hautatoka na kusema golikipa ndo mwenye kosa, ingawaje alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya kile ambacho alikifanya, si unanielewa? Kwa hiyo huwezi kumlalamikia golikipa moja kwa moja wakati kuna makosa ya wachezaji wa ndani pia yamehusika kwenda kusababisha uhatari katika eneo la golikipa. Kwa hiyo nikimzungumzia golikipa Jibrila Kasali ni golikipa mzuri, huenda na mapungufu ambayo tutaenda kuyagundua kila wakati atakapokuwa anapata nafasi ya kucheza, lakini so far kwenye mchezo wa kwanza nimeona ameweza kujiamini, ameweza kuleta kitu ambacho hata ni zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa na pengine wanatarajia zaidi kuhusiana na kile alichokifanya. Kuna mchomo mmoja hivi aliupangua, ulikuwa ni mchomo hatari sana, pengine ingekuwa ni goli lingine, lakini alijitahidi kupambana. Kuna wakati anaitoka kwenye maeneo akafuata mpira akapunguza goli na vitu kama hivyo. Sio mchezaji mbaya, sio golikipa mbaya, huenda pia akaisaidia Simba katika kipindi hiki kigumu ambacho Simba inapitia katika wakati mgumu. Huenda baadaye kama makubaliano ambao wameweka Simba wakaona namna gani pengine ambakize muda mrefu au aendelee kubakia kwa mkataba ambao wamekubaliana, pengine unaweza kama mkataba mwaka mmoja, miezi 6, hatujui, wanaweza ka extend na vitu vingine vikaendelea huko. Mimi goalkeeper sina shida naye, nimeona kidogo sio mtu wenye hofu hofu, ni mtu anayejiamini. Mpaka dakika mwisho mchezo unaisha, Simba amefungwa.
Yeye ni golikipa pekee alibakia kujiuliza kwa nini amefungwa, manake ana kitu ambacho anajiamini kwenye ubora wake na anaona hakustahili kufungwa katika ule mchezo. So far sio golikipa mbaya, lakini turudi kwa upande wa kuna wachezaji wangapi niwazungumza? Kuna mchezaji mmoja amebakia hapa, namzungumzia mwamba kabisa, Libasse Gueye. Libasse Gueye ni mchezaji ambaye nataka nimzungumzie kwa vile ambavyo nimemuona. Kwanza the way ambavyo anaonekana na vile ambavyo alikuwa anaonekana mara kwanza ni kama alikuwa na umri mkubwa. Ukimuona sasa, ukimuona vizuri jinsi alivyokuwa anaonekana, hata alipokuwa anacheza kamera zikimvuta vizuri, anaonekana hana umri mkubwa sana. Kama umri unavyoonekana ni wastani, inawezekana hata kama kuna ile plus plus kidogo zile, inawezekana sio kwa sana, lakini ni mtu ambaye ana umri mkubwa kama ilivyokuwa inasemekana watu kwenye doubt na vitu kama hivyo. Ni mchezaji ambaye Libasse Gueye ni mchezaji ambaye mimi binafsi ni upongeze uongozi wa Simba. Nadhani kauli ambayo nilishawahi kuzungumza, ukipita kwenye kauli ambazo nilishawahi kuzungumza kwa kupitia Like Media, kupitia hata media zingine ambazo nilifanya nazo mazungumzo kuhusiana na Libasse Gueye, nikawapongeza viongozi wa Simba kwa kumpata mchezaji wa quality ya Libasse Gueye ambaye haitakiwa aende akacheze Ulaya. Ufaransa kuna timu ilikuwa inamhitaji Ulaya, lakini Simba wakaliwahi dili la Libasse Gueye. Kwa hiyo tumeona kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Esperance de Tunis, tumeona Libasse Gueye uwezo wake, dribbling zake, akili zake, maarifa yake tumeona. Hapa nazungumzia wachezaji wale ambao ingia kwenye dirisha hili dogo la usajili ndani ya Simba, the way ambao wanafanya. Libasse Gueye ni mchezaji ambaye ataenda kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya Simba. Simba kama kuna msemo anasema kuna mtoli unakuwa juu na nyama zinakuwa chini, basi mashabiki wa Simba anzeni kula kwanza mtoli. Huo mtoli ambao mnautafuna sasa hivi, nyama ziandalieni meno yenu mazuri kabisa kwa ajili ya kuzitafuna nyama. Hivi nyama ya mtoli hivi inakuwaga na mfupa? E bwana, kuna mtu anaitwa Darasa hapa, inawezekana akaniambia Darasa, kwa sauti yako kwa mbali, wewe ni mtaalamu kidogo wa mambo haya, kutoka pande za wapi huko, kutoka wapi huko Moshi Moshi, hebu niambie, hivi mtoli unakuwaga zile nyama za mtoli zinakuwaga na mfupa?
Ah, nyingi zinakuwa Nyingi zinakuwa laini shehe.
Ongeza sauti, watu wakusikii bwana. Yaani mtoli hauwagi na mfupa, au sio? Zile nyama za mtoli. E bwana, wana Simba, nyama za mtoli huwa hazina mfupa, zinakuwaga pale chini. Kwa hiyo ni meno yenu tu kuyaandaa. Libasse Gueye ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika mchezo mmoja tu unaanza kuona kwamba ni mchezaji ambaye ataenda kukifanya kitu kikubwa sana ndani ya Simba. Libasse Gueye ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa. Touch ya kwanza, touch ya pili, ya tatu, nikaona hapa kuna mtu hapa, kuna watu watakoa damu. Libasse Gueye. Sema sasa kwenye swala la kiunoni pale Libasse Gueye, itabidi utoko tueleze vizuri. Huu utamaduni wa wapi ndugu zangu ule? Utamaduni wa wapi ule? So hizi kamera hizi hatari sana. Huwa najiuliza kuhusiana na ile shanga ambayo imeonekana kiunoni. Nikaangalia namba mgongoni, ni namba 20 ngapi? 26, 24 ile. 29. Yes, bwana, niko na Darasa. Kuna jamaa anaitwa Darasa hapa. Moja kati ya watu ambao ni wataalamu wa makamera na nini. Ukimpata jamani fundi kweli kweli. Bwana ndo amenikumbusha hapa namba 29. Sikumbuki pale Simba na namba 29 alikuwa anavaa nani. Lakini inanipa maswali magumu sana kuhusiana na utamaduni wa Afrika kama unaruhusu kuvaa shanga kiunoni. Sasa Libasse Gueye pamoja na ubora ule ndugu yangu, kweli kiunoni kuna mzigo? Ah, hapana, hapana. Hapana, hajakaa sawa hiyo, lakini so far ni mchezaji mzuri na nadhani kuna anarumu pamoja na kilichoonekana kimeleta taharuki kubwa sana kuonekana shanga kwenye kiuno cha mwanaume. Ni noma sana. Na naamini kuna namna ambavyo itabidi yani tafsiri aje tujibu tu kwa bwana, hizi shanga ni nini? Pengine matambiko hatujui, pengine ni vitu vingine ambavyo havihusiana na vile ambavyo watu wanafikiri. Shanga kwenye kiuno cha mwanaume haijakaa sawa, lakini so far Simba walikuwa na gemu ambayo Ubora wa wapinzani ndio ambao wamefanya Simba wakawa nje ya kushine mbele zao, umeelewa? Lakini Simba kwa kikosi ambacho mwalimu Stephen Barker, kama kuna mtu alifuatilia wakati nazungumza kupitia Mjini FM, nilitangaza, nilitoa kikosi changu ambacho kinaweza kikawa bora kwenye mchezo dhidi ya Stade Malien. Mule mle kikosi kilikaa mle mle na ndo kikosi bora cha Simba. Kwa hiyo mimi ni mshauri Steven Barker. Steven Barker, acha kupuyanga na kuhangaika hangaika, anza kukitengeneza kikosi cha kwanza au uliowapanga kwenye mechi hiyo, ile ndo first 11. Wengine waanze kuingia kutokana na mtindo na hitaji la wakati. Kila mmoja ataanza kuitafuta first 11 kutokana na ubora ambao atakuwa anaonyesha uwanjani, lakini msingi wa first 11 ambao ulicheza dhidi ya Tunis, basi weka msingi huo. So far so good, ni mwanzo mzuri. Kikubwa mimi najiuliza marejeano itakuwaje? Mimi nitatafuta baadhi ya watu watuambie kuhusiana na wanatazamaje kuelekea mchezo inayofuata. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. E bwana, tulikuwa napiga story hapa live kabisa bila chenga kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Libesa ge, Libesa ge. Sema sasa pale kina nani wale, kina nani, kina Kapombe, dakika za mwishoni kacheza vizuri, lakini shange kaonekana. Da! Dakika za mwishoni kafunga, lakini hapana bwana, itabidi tolewe ufafanuzi kwenye zile shanga hazijakaa sawa. Mpaka wakati mwingine, subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao unapata taarifa na michapo mbalimbali. Chao.